East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumanne ya Novemba 29, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mchezo mmoja wa ligi kuu Tanzania bara utapigwa jioni ya leo majira saa 10 jioni katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya, ambapo mabingwa watetezi klabu ya Yanga watakuwa wakitafuta rekodi ya kutofungwa michezo 50 ya ligi mbele ya Ihefu. Kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze amesema ni ngumu sana kucheza na timu kama Ihefu kuliko hata mechi ya dabi. Pia Kaze amesema kwenye mchezo wa leo watawakosa wachezaji wanne ambao ni Juma Shaban, Bernard Morrison, Farid Musa na Faisal Salum wanaosumbuliwa na majeraha. Naye kocha msaidizi wa Ihefu Themi Felix amesema wanajua Yanga wana kikosi bora, lakini wao wataingia na mbinu tofauti, huku akisisitiza kuwa hawatacheza na Mayele bali watacheza na Yanga. Kwingineko, baada ya kusimamishwa na kuondolewa katika kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon kinachoshiriki michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar, golikipa wa Cameroon Andre Onana ameamua kuondoka moja kwa moja kwenye kambi ya timu hiyo na imethibitika kwamba Onana hatarejea tena kambini hapo. Hali hii imekuja baada ya kuenguliwa kikosini kwenye mchezo wa jana dhidi ya Serbia ambao Cameroon walipata sare ya magoli 3-3. Golikipa huyo anayechezea klabu ya Internazionale Milan ya Italia aliondolewa katika kikosi cha Cameroon kwa kile kilichoelezwa kwamba ni sababu za utovu wa nidhamu, lakini imeelezwa pia kocha Rigobert Song hafurahishwi sana na uchezaji wake akiwa uwanjani. Na sasa tutajibu ya swali letu la jana lililosema taja jina la mascot wa kombe la dunia la Qatar 2022. Na jibu ni jina la mascot wa kombe la dunia la Qatar ni Laib. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Gregor Sindaki, Stefano Charles na Official Prince TZ. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza timu ya mchezo wa baseball huwa na wachezaji wangapi uwanjani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, ni kipindi cha mwaka mmoja umepita tangu klabu ya Juventus ilipotangaza kuwa wamekuwa kwenye uchunguzi chini ya jeshi la polisi baada ya klabu hiyo kutangaza kupata hasara ya pound milioni 220 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 616 za Kitanzania. Sasa kufuatia uchunguzi wa sakata hilo, bodi yote ya wakurugenzi ya klabu ya Juventus imejiuzulu kupisha uchunguzi zaidi. Lakini mtendaji mkuu wa klabu hiyo Maurizio Arrivabene amesalia kama mfanyakazi wa muda katika kipindi hiki cha mpito, uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, Ureno imekuwa timu ya tatu kutinga hatua ya 16 bora baada ya kuichapa Uruguay magoli 2-0 usiku wa jana katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar. Kiungo wa Ureno Bruno Fernandes ndio alikuwa nyota wa mchezo huo baada ya kufunga magoli yote mawili, na sasa Bruno anakuwa amehusika katika magoli 4 kati ya 5 waliofunga Ureno katika michezo yao miwili ya kombe la dunia hadi sasa, akitoa pasi mbili za magoli dhidi ya Ghana na kufunga magoli mawili dhidi ya Uruguay. Sasa Ureno inaungana na mabingwa watetezi Ufaransa pamoja na mabingwa wa kihistoria Brazil waliofuzu hatua ya 16 bora hadi sasa. Michuano hii itaendelea tena leo kwa michezo minne. Michezo miwili itapigwa saa 12 jioni ambapo Ecuador watacheza dhidi ya Senegal na Uholanzi dhidi ya Qatar. Na michezo ya saa 4 usiku ni Iran dhidi ya Marekani, huku England wakiminyana na Wales. Upande wa touchline, tukiwa bado tunaendelea kampeni ya World Cup kitaa, na jana Jumatatu ilikuwa ni zamu ya The Governors Pub pale Kinondoni ambapo tuliangalia mchezo kati ya Brazil na Switzerland.
Cup Kitaa East Africa Radio na East Africa TV tunazidi kushika kasi kweli kweli msimu wa kombe la dunia, na nikwambie tu kwamba tayari imekwisha chezwa michezo 32 ya kombe la dunia, michezo nusu imebaki 32 nyingine ili kuweza kukamilisha idadi ya michezo yote 64 ambayo inaonyeshwa live kupitia DStv ambao ndio wadhamini wakuu wa World Cup Kitaa. Hapo jana sisi tulikuwa tupo Governors Kinondoni, tuliutazama mchezo kati ya timu ya taifa ya Brazil dhidi ya timu ya taifa ya Uswizi na kushuhudia Brazil ikiibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa kitu kinachofuata ni kikubwa zaidi, tunaelekea kwenye hatua ya mtoano, hatua ya 16 bora kati ya Disemba 3 mpaka Disemba 6 tutakuwa pale Sports Bar Kimara, ambapo utacheki moja kati ya michezo ya hatua ya mtoano. Tukutane hapo. DStv wanawezesha mchongo mzima unakuwa upo vizuri kabisa. Hii ni World Cup Kitaa, tunazidi kuja mtaani kwako.
Kwa Kwa leo tulilokusogezeani hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.